Kwa kweli mara chache.
Msajili yuko wapi wa hati?
Ipo
Ndio wewe. Kuna hati ngapi zimelala?
400.
Hauna hati za miaka mitatu minne nyuma, watu wanaomba hawajapewa. Kweli?
Wajaja kuchukua.
Hawajaja kuchukua. Unazo ngapi zilizo tayari?
420.
420. Tumefanya juhudi zozote za kuwatangazia, kufanya nini?
Ndio Mheshimiwa Naibu Waziri, ndio tuna redio.
Mna redio hapa Moshi? Eh.
Tuna redio na huwa tunaitumia, na upande wa hati na nadhani mwezi wa tatu ulitoa pia maelekezo na yale maelekezo yalizingatiwa.
Eh. Ndio.
Tulikuwa tuna hati kama 150 ambazo zilikuwa hazijakamilishwa kutokana na sababu mbalimbali, mojawapo ikiwepo walengwa walikuwa hawajawasilisha nyaraka kwa wakati.
Hazijakamilishwa, yes. Ndio.
Kwa hiyo tulifanya jitihada za kuwatafuta, nyaraka zimewasilishwa, zile kazi zimekwisha.
Ndio. Ndio.
Lakini nyingine pia kulikuwa kuna makosa mengine ambayo inabidi zile hati zifanyiwe kazi, zirekebishwe.
Zirekebishwe. Okay.
Kwa hiyo hati 150 zilikamilishwa na hatuna backlog ya hati ambazo zipo, na hizi zinazokuja kama zinahitaji pia marekebisho, tunafanya jitihada za kufanya mawasiliano ya moja kwa moja, aidha na wahusika au na halmashauri kule ambako maafisa wetu wanafanya kazi, then wanakamilisha, wanarejesha.
Aha. Ndio, ndio. Maafisa wamefanya kazi, eh.
Ila hili la hati ambazo zimekamilika hazijachukuliwa, ni tatizo.
Hebu ziwekee utaratibu.
Tunapiga simu sasa hivi.
Msajili aende kwenye redio.
Ndio, ni sahihi kabisa.
Sawa.
Lakini pia hatua nyingine ambayo tunafanya, ndio,
Tayarisha orodha. 400 sio kitu kikubwa sana. Ukipewa dakika kama 45 kuelezea shughuli zinazoendelea hapa, utawasoma na wao wenyewe wataanza kuelezana, bwana, nimesikia hati yako iko tayari. You know, they are the one ambao wana complain huko mitaani.
ni sahihi, ni sahihi kabisa,
Mimi huu unajua nilishapeleka sijui muda gani. Tulipie kiasi kidogo tu kwenda kwenye vyombo kule.
ni kweli,
Huna hela nenda kwa jamaa atakufadhili huyo.
ni kweli. Na jitihada nyingine tunafanya pia ni kwenda kubandika matangazo kwenye zile maeneo ya mradi. Tunabandika matangazo, kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe wanaambiana pia kule kwamba kuna hati.
Yaani mimi ninachokuomba saa hizi, ninachowaombeni hiyo niliyowapa,
Saa nyingine tunapeleka.
Ndio,
nendeni kwenye redio Moshi, tumieni kipindi cha dakika kidogo kuelezea mafanikio ya utoaji wa hati, na mpaka sasa tumetoa hati kadhaa na watu wamekuja kuchukua kiasi kadhaa, na sasa tunazo mkononi hati 400.
sawa sawa,
Ni pakubwa sana kwenye performance yetu.
Yeah.
ni sahihi kabisa.
Hati 400, na kimsingi tumepeleka majina kwenye maeneo tulikopima viwanja, lakini wafuatao mje mchukue hati zenu. Tata tata tata, unamaliza pale, Geoffrey Pinda nenda akachukue hati. Wataelezana, waliosikia atasema ah, tumesikia jina, kumbe hati zishatoka. Kwa sababu niwaambie shida iliyopo, wale wanatumia mawakala na mawakala wakipishana kwenye zile price zao walizokubaliana, haji.
Ndio, ndio, ni sahihi kabisa,
Hii ni Moshi ya hela ya.
ni sahihi kabisa, sahihi kabisa,
Hawaji. Sasa kama hawaji, yule mtu kule anapewa majibu ambayo hayafanani na ukweli wetu, kwa sababu by then wewe hujawahi kumuona huyo muomba hati.
Eh.
Ni maadvocate tu wako wengi wengi huku ndio wanaofanya kazi za uwakala hizi.
ni sahihi,
Sasa tukienda kwenye vyombo vya redio tutawapata wenyewe wahusika.
Ni sawa.
Sawa? Tunataka muonekane. Kazi zetu sisi zinachafuliwa na kutoonekana.
Kabisa.
ni sahihi kabisa.
Wewe hati 400 umekaa nazo hapa. Fanyeni juhudi.
Sawa mheshimiwa,
Before end of this month muone kama mnaweza mkafanya kitu kamishna.
tumelipokea mheshimiwa,
Na mimi nitakuwa nakodolea macho Kilimanjaro.
Sawa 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 sawa. Msajili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, una tuanzie kwa mwenyekiti. Una kesi ngapi mpaka sasa kwenye level ya?